Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Kama katibu mkuu alivyozungumza na mkurugenzi wa habari alivyozungumza, tuna ilani mbili. Sasa mimi tausoma utangulizi wa ujumla, lakini hizi ilani tutawakabidhi wale ambao mtawachagua kuwa wagombea wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Baada ya kukamilisha zoezi la uchaguzi, hizi ilani ndipo zitakapokabidhiwa. Sasa ilani hizi ziko katika hali ya kwamba hazijachapishwa, zinachapishwa mpaka panapokuwa na baraka zenu. Zimepita kwenye Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na sasa tunaleta hapa. Sasa ilani ni kitu kikubwa, kwa hiyo nitatoa tu utangulizi kwa muhtasari. Kwa heshima na taadhima, Chama cha Wananchi CUF kinawasilisha ilani hii ya uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambao utafanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Katika uchaguzi huu wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wataamua hatima ya uongozi wa nchi yetu kwa kupiga kura kuwachagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upande wa Zanzibar pia watachagua Rais wa Zanzibar. Watachagua wabunge wa Bunge la Jamhuri, na kwa upande wa Zanzibar pia watachagua wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na madiwani wa halmashauri zote nchini. Upande wa bara wanachagua madiwani kwenye kata, upande wa Zanzibar wanachagua madiwani kwenye wadi. Huu ni uchaguzi mkuu wa saba tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Tunaingia kwenye uchaguzi huu katika kipindi ambacho nchi yetu ipo njia panda. Hali ya uchumi wa wananchi ni ya kusikitisha. Ukosefu wa ajira umekithiri, gharama za maisha zimepanda kupita kiasi, na usimamizi wa fedha za umma umejaa ufisadi, rushwa, ubinafsi na ubadhirifu mkubwa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuyatekeleza matakwa ya wananchi, imeshindwa kuleta matumaini, imeshindwa kuheshimu misingi ya haki za binadamu na utawala bora, na sasa imekuwa kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya kweli ya Watanzania. CCM imekosa dira ya uongozi. Maamuzi ya serikali yake yamekuwa ya kukurupuka, yasiyotokana na tafiti, ushauri wa kitaalamu wala maoni ya wananchi. Sera zake hazina mtazamo wa kujenga uchumi jumuishi, kupambana na umaskini wala kuongeza ajira zenye staha. Serikali ya CCM imeendelea kukumbatia mfumo wa kifisadi na ubinafsishaji wa rasilimali za nchi bila kuwashirikisha wananchi na hata bunge, kama ilivyodhihirika katika mkataba wa bandari baina ya Tanzania na Emirati ya Dubai. Serikali imeifanya Tanzania kuwa omba omba wa misaada ya kigeni licha ya kuwa na rasilimali lukuki za madini, bahari, gesi, ardhi na watu. Pamoja na hali hii, CUF haikukaa kimya. Tuliwahi kumshauri Rais Samia Suluhu Hassan atumie nafasi yake kuleta mageuzi kwa taifa letu kupitia kukamilisha mchakato wa katiba mpya itokanayo na maoni ya wananchi, kuweka misingi ya uwajibikaji wa viongozi, Kupitia mikataba ya utekelezaji, kwa Kiingereza inaitwa performance contracts, kutekeleza kwa vitendo falsafa yake ya R4 ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya. Kwa masikitiko makubwa, ushauri wetu huu haukuzingatiwa, na sasa taifa letu linazidi kuzama katika lindi la umasikini, kutokuaminiana, kukosekana kwa matumaini na kukosekana kwa mwelekeo wa maendeleo. Na kutokuaminiana nako hata ndani ya CCM yenyewe kumekithiri sana. Katika mazingira haya, Watanzania wanahitaji mabadiliko ya kweli, mabadiliko yatakayoleta Tanzania mpya yenye haki sawa na furaha kwa wote. CUF, kwa kuzingatia matarajio ya wananchi na mahitaji ya taifa letu, imeandaa ilani hii ya uchaguzi wa mwaka 2025 kama dira ya mabadiliko. Ilani hii imejikita katika misingi ya kuweza kuleta haki sawa na furaha kwa wananchi wote, kujenga uchumi jumuishi unaoongeza ajira na kuondoa umaskini, kuimarisha misingi ya demokrasia na utawala wa sheria na kuwa na muungano unaoridhisha pande zote mbili za muungano, kuweka msingi wa maendeleo endelevu kwa kufanikisha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, yaani Sustainable Development Goals, ifikapo mwaka 2030. Ilani hii inabeba maono mapana ya kujenga Tanzania mpya kwa kupitia serikali ya umoja wa kitaifa yenye misingi imara ya usawa, mshikamano, uwajibikaji, demokrasia ya kweli na maendeleo jumuishi kwa watu wote. Kwamba ikiwa tutashinda uchaguzi, tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa kuwaleta Watanzania wote pamoja. Ilani hii haijajikita tu kwenye ahadi bila kuwa na mwelekeo wa utekelezaji unaozingatia ushahidi, ufanisi na maslahi ya wananchi wote. Kwa msingi huo, ilani ya CUF ya 2025 inajibu changamoto za sasa na kwa kuweka vipaumbele mahususi kama vile kuandaa serikali ya umoja wa kitaifa itakayojenga taasisi imara, kutokomeza umaskini na njaa kwa hatua madhubuti, kuhakikisha huduma bora za afya na elimu kwa wote, kuwezesha ajira zenye staha na kukuza viwanda vya ndani, kuendeleza kilimo cha kisasa chenye tija kwa wakulima, kusimamia rasilimali za taifa kwa manufaa ya wananchi wote, kupambana na rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma, kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi, kukuza matumizi ya teknolojia TEHAMA na akili mnemba artificial intelligence katika elimu, huduma na uzalishaji, kujenga uchumi wa kisasa wa viwanda na huduma zinazoongeza thamani katika maisha yetu. Watanzania wamechoshwa na ahadi zisizotekelezeka. Wanataka mageuzi ya kweli. Wanataka taifa lenye matumaini, ustawi, heshima na haki. Wanataka uongozi unaosikiliza, unaoshirikisha na unaowajibika kwa wananchi wenyewe. Kupitia ilani hii, CUF inawaalika Watanzania wote, vijana kwa wazee, wanawake kwa wanaume, watu wa mjini na watu wa vijijini, walemavu na wasiokuwa walemavu, kuungana nasi katika safari ya mabadiliko ya kweli. Hii ni ilani ya matumaini mapya, ilani ya kujenga upya Tanzania kwa msingi wa usawa, ustawi wa kila Mtanzania.
Tanzania mpya inawezekana. Kwa pamoja tunaweza kujenga taifa lenye haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Haki, haki sawa kwa nani? Asopenda haki. Sasa hii ndiyo kwa ufupisho, ndiyo ilani yetu, utangulizi wake kwa ufupisho. Kwa hiyo kuna hiki kitabu cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuna kitabu kinakuja cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tumefanyia kazi, tumejadili ndani ya baraza, na waomba wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa waweze kuzipitisha hizi ilani, na kama nilivyoeleza kwa upande wa Tanzania bara tunaandaa ilani ya kila halmashauri inayotokana na ilani hii. Jana nilimkabidhi rasimu ya ilani ya halmashauri ya Nanyamba. Mwenyekiti wa CUF wa Nanyamba alipoipokea, na yeye ndio mgombea wetu, kanijibu kwamba amefurahi sana, ile ilani inajibu masuala ya wananchi wa Nanyamba. Lakini tayari tumeshatoa ilani kama hizo kwa halmashauri za Dar es Salaam, halmashauri ya Mtwara vijijini, Mtwara mjini, Kilwa na maeneo mengine. Katika wiki hii tukishamaliza, tunaenda kukamilisha halmashauri zote za Tanzania bara. Kwa Zanzibar, kwa sababu ya hali ya Zanzibar ilivyo, ile ilani moja inakidhi mahitaji ya Unguja na Pemba, inagusa mambo yote yanayohitajika kufanyika Unguja na Pemba. Haki! Ndugu zangu, natoa mwito kwamba wajumbe watuamini, waipitishe ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Je, wajumbe mliipitisha ilani ya uchaguzi? Ndio. Walioipitisha wanyooshe mikono. Ambao wanaipinga wanyooshe mikono. Uko mmoja, utupe ilani yako, tutaweza kuingiza kabla hatujaichapisha. Asanteni sana.